Twin Flame ni ngoma mpya ya Panthera akiwa ameshirikiana na Yasir Moe. Sasa kama unavyoona kwenye kamera bana, nimekutana nao tukiwa tunaongelea kazi hiyo, lakini pia kuna mambo mengine mazuri. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Kama bado hujatufollow, make sure pia unatufollow ndio endelee kupata ma exclusive kibao kama haya na stories zingine kibao. Upande wangu wa kulia huyu ni Panthera, lakini upande wangu wa kushoto huyu ni Yasir Moe. Panthera, vipi?
Safi safi bro.
Kama kaa harakati
Mzuka mwingi. Safi safi sana. Panther Panthera Panthera Leo Born and Bred Unga Limited Arusha Tanzania warapio.
chini ya reli.
Kama no.
E bwana Yasir Moe, vipi?
Safi brother, mambo ni vipi?
Mzuka ni mwingi bana hapa Chuga, nasikia wewe ndio jamaa ambaye unatembea sana na gita, unazurura sana kitaa ukiwa na gita every time.
Yeah. Hii ni maisha yangu, nafanya kama maisha yangu kwa sababu natumia inanipa kipato, naweza kusurvive, yeah, mambo yanaendelea. Kwa hiyo ni kitu changu na
Kwa siku hii gita unaotembea nayo na kuingizia kama shilingi ngapi
inategemea na venue nitaingia, maana huwa mimi naimba gigs kwenye different restaurant. Napata 300,000, 400,000 hivyo hela inaendelea.
kwa siku?
Yeah man.
Da, I say mimi peke yangu ndiye sipati hela, watu wanapata hela. Ah, Panthera, ni kwa nini umejiita Panthera?
Ya Panthera ni kwanza, yani nilikuwa natumiaga Panther. Panther nikimaanisha, yani Panther si unamjua Panther yule labda Black Panther. Ila mimi ni mshabiki wa Tupac Amaru Shakur.
Okay.
Tupac baba yake huyu alikuwa ni godfather wake ambao ni Black Panther, anaitwa Geronimo Pratt.
Black Panther.
Alikuja, unaona wale, kwa historia walifukuzwa mbele, wakaja huku Nyerere akawapa maeneo hadi amekuja kufariki Geronimo Pratt 2011 kama sijakosea kwa historia.
Sure.
Yes, wakina Mama C wale. Sasa wale pale mimi nilikuwa napenda Panther kama movement, ile Black Panther movement. So jina langu limekuja tu kwa ajili ya hii movie ya Black Panther. No, no, no kabisa. Kwa hiyo nikisema Panthera, yani Panthera ni scientific name ya lion, inahusisha wa big cats wote. Hawa nani nyau wakubwa, wapaka wakubwa. Sijui leopard, sijui nani jaguar, lion au chui wale, ya cheetah, wale wote wako kwenye kundi la Panthera. Kwa hiyo sasa mimi najichukulia ni mnyama yani like, alafu pia ni kwa sababu natumiaga Panther, Panthera, Panthera Leo. Yani Panthera, Panthera Leo, Panthera Leo ni kwa sababu mimi nyota yangu ni ya Simba. Kwa hiyo nyota yangu ni ya Leo. Alafu nilikuwa ni Panther. Kwa hiyo nikajichukulia ni Panther mwenye moyo wa Simba. Ndio maana ikatokea Panthera Leo. Ila kwenye kupresent ndio unasikia ile Panther, Panthera, Panthera Leo. You understand?
Wewe uligunduaje nyota yako ni ya Simba?
Kwa sababu si elimu ziko, nilifuata mtandaoni nikaangalia, ya nikagundua nyota yangu ni ya Simba tarehe 17 mwezi wa 8.
Hivi kwa mtu ambaye hana ujuzi wa hayo mambo, hawezi akagundua nyota yake ni ya aina gani? Inabidi azingatie vitu gani ili aweze kugundua?
Kwa experience yangu ni simple tu. Wewe tu unajua tarehe yako ya kuzaliwa. Maana zile nyota zina range yake. Kwa mfano mimi naijua zaidi ya kwangu. Hii ya Simba, Leo. Leo inaanza kwenye tarehe 20 na kama sikosei ni 21, 22 Julai mwezi wa 7 mpaka kama sikosei ni 23 mwezi wa 8. Ya, kwa hiyo unanikuta mimi niko katikati hapo 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo unanipata hivyo. Kwa hiyo hata wewe labda tarehe yako tuseme ni mwezi wa 4 tarehe 10. Ukienda kuangalia tarehe 10 tu ukiuliza kwamba nyota yako ni ipi unaambiwa. Alafu unaanza kufuatilia pale tabia zile traits. Unaona ah, mbona huyu ni Jacobi kabisa mimi huyu. Yani ina relate. Zina relate sana.
E bana, noma sana. Oya, usije ukaenda kwa mganga. Fuatilia elimu mtandaoni ugundue nyota yako ni aina gani. Tusitoke sana nje ya mada, maana stories zishaanza kuwa nyingi hapa hadi za manyota. Washikaji wana ngoma mpya kama nilivyokuambia, ngoma inajulikana kama Twin Flame. Sasa Yasir Moe, kwa nini ngoma mmeita Twin Flame?
Hii tumeita Twin Flame kwa sababu ina maudhui ya upendo pale unapotaka kumuita wa kwako wa karibu. Ila kwa sasa kwa huo muda anakuwa bado hajafika. Kwa hiyo ni kama naweza nikasema ni miale pacha ambayo bado haijakutana. Yeah, so it's called Twin Flame.
Naweza nikamsaidia labda hapo kwenye Twin Flame.
Ndio.
Yani Twin Flame kama tunavyojua flame ni kama miale. Lakini sasa kwenye hiyo nadharia ni kama nadharia ila kuna watu wanaiamini. Mmoja wapo ni mimi naamini kwenye Twin Flame. Ni kwamba inaaminika kwamba kuna zile nafsi, unakuta kuna nafsi Mwenyezi Mungu kwenye kuumba aliumba nafsi moja, ila kwenye kuzishusha huku duniani zikagawanyika kuwa nafsi mbili, lakini kiasili ni nafsi moja. Ndio maana zinaitwa twin flame, yani zitakuwa ni pacha.
Yani ilikuwa ni moja ikagawanyika zikawa mbili. Kwa hiyo hapa katikati kuna kitu kinaitwa twin flame journey. Kwamba unaweza kuwa kuna twin flame wako labda ni manzi. Yuko hata either mnajuana au hamjuani. Inawezekana hamko pamoja, kila mtu ana mahusiano yake. Lakini yani kuna ule upendo ambao nyewe mnapendana, ambao yani lazima tu mtakujaga mkutane, mtakuwa tena pamoja, itatofautiana lakini mta end up kuwa pamoja kwa sababu kiasili nyie ni nafsi moja, ni flame, ni nafsi moja kiasili, ni mmekuja kugawanyikia huku duniani. Ndio inaaminikaga hicho kitu kinaitwa twin flame. Kwa hiyo yani ni yule mtu ambaye ana mapenzi, wale watu ambao wana mapenzi yale ya dhati. Yani yale watu ambao ni huwezi kuwatenganisha. Huyu ataenda huku, itapita miezi au hawajawasiliana miaka, ila wakikutana maisha yao yani ni kama hakujaharibika chochote.
Ni lazima wawe jinsia mbili tofauti.
Ya, sina hakika sana, nisidanganye umma, wafuatilie.
Sasa unagunduaje kuwa hii labda kuna uwezekano nafsi zilivyokuwa zinashushwa ziligawanyika?
Yani kuna mtu mna bond yani kwenye kiasi kile ambacho labda yani wewe unaweza akafanya jambo, akiwa anafanya jambo wewe mpaka wewe unakuwa unajua na uambiwi. Na wewe ukifanya yeye pia anakuwa anajua, ana sense tu kabisa. I say Jacobi, mbona sijamuona hadi sasa hivi?
Hii knowledge uliitolea wapi?
Napenda kusoma, kujisomea mavitabu manini mtandaoni nasoma.
Vitabu gani unasoma?
Mimi sema sasa kwa sasa hivi ChatGPT ndio kitabu kikubwa. Kwa hiyo tukiingia pale kwenye chat ni aje ni aje, tuna chat chap chap pale, nini na nini, twin flame inatiririka pale, ni nafsi ambazo mbili hivi na hivi, au kiufupi ni kwamba kuna kila sababu ya kuachana na mtu.
Unaishi nayo?
Yaani unaona kila sababu kwamba inatakiwa mtu niachane naye, lakini unagoma kuachana, una hold kwamba hapana, siachani na huyu mtu. Huyu ni mtu ambaye amenigusa mimi nafsi yangu kitofauti. Yaani anakuwa ni yule mtu ambaye alikugusa kitofauti, maana kwenye maisha yako wewe huwezi ukasema umekuwa tu na mwanamke mmoja.
Okay.
Si ndio? Lakini kuna yule mtu ambaye anakuja anagusa maisha yako kwenye namna ya tofauti kabisa. Yaani mpaka unamfeel ile. Yes, unakuja kugundua huyu kuna uwezekano tulianzia huko kwenye uumbaji. Yes.
Hatari sana. Hii ngoma imekuwa kali sana Yasir Moe.
Yes.
Chemistry yenu ningependa kufahamu ilimekuwaje mpaka mkafanya kazi ya pamoja, japokuwa pia mmeonekana mnarani pamoja sana hapa mjini, wewe na Panthera, muda mwingi mko pamoja katika hizi harakati.
Yeah. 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 Nakumbuka last time nimekutana na brother, ilikuwa ni BSS pale, tukajam vizuri na magitaa, tukasema ah, mbona bro tunaweza tukatengeneza kitu moja kizuri sana.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa season 14. Yeah. Kwa hiyo tukasema mbona kama tunaweza tukatengeneza kitu, tukasema ah, okay, tunaweza tukaingia studio. Ah, baada ya pale ikapita kama one week hivi tukaingia studio tukatengeneza nyimbo, nikaunda melody chords kwenye gitaa nikaingiza, nikaweka chorus. Brother akasema vipi, tunaweza nikaingizia verse moja hatari sana hapa. Akajaribu kuweka vitu ikawa moja ya ngoma itaenda sana na I mean, yeah.
Unaongeleaje uwezo wa Panthera kwenye hii ngoma, alivyo rap, alivyoandika lyrics?
Yeah.
Yeah.
Ah, brother namkubali sana kwa sababu anaandika mashairi ambayo yana ujumbe. Unajua kwenye industry ya music unatakiwa uandike kitu ambacho kinafikia watu wote, wanaelewa ina maana gani. Yeah, so yani sio tu tunaimba tu ili mradi tumeimba. Fikisha message. Kuna watu wanahitaji message waweze kutoka hatua moja kwenda nyingine. Si unaelewa brother? Kwa hiyo tunatakiwa tuandae kitu fulani ambacho kitatufikisha mahali.
Okay.
Yeah, tunatakiwa tu spread message ifike kwa watu waelewe, waelimike. Yes.
Panthera studio kule Grandmaster ambapo nakukuta muda mwingi sana, umezungukwa sana na makoras kila wengi sana.
Yes.
Kwa nini Yasir Moe umeona ufanye naye kazi this time?
Yani kama alivyokuambia Yasiri, tulikutana kwanza BSS hiyo season 14, si ndio Yasiri?
Yes brother.
Yeah, kwa hiyo sasa tulivyokutana, mimi nilipenda kwanza sauti ya Yasiri. Ana sound unique. Simsikia yani sisikii watu ambao wana sound hivyo. Yani alafu nikisikia alikuwa pia anapiga, ni mtu anapiga gitaa au anapiga, wana kundi lao lilitoka 9 Miles of Vibration. Wanakuwa ni watu wa live. Kwa hiyo yani mtu wa live ukikutana naye anapiga, kuna touch anazo, yani mtu ambaye apigi live ana kabisa. Kwa hiyo mimi nilivutiwa cha kwanza na toni yake, yani ile ana sauti ambayo mimi binafsi nimeipenda. Yani ile toni yake ilivyo nzuri. Nikajua tu chali yangu tukikaa chini tukaplan kwamba tunatengeneza kitu fulani, ya kitatokea. Na ndo nikamwambia kwamba unajua mchizi wangu inabidi tutengeneze ngoma. Baada ya kukutana BSS Tukapigiana simu tukutane studio kwa controller. Enzi hiyo controller alikuwa na studio Njiro kule. Ilikuwa inaitwa Ololo kama unaifahamu ile studio. Kwa hiyo sasa tukaanza sasa ku create idea kulingana na jamaa nilivyomwambia kwamba mimi nafikiria tuandike nini, nikamwambia kuna issue inaitwa Twin Flame, akaniambia Twin Flame nini, nikamuelezea yeye situation hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunahitaji nini hapo, nahitaji upige chorus, mimi nipige hizo verse. Kwa kwenye kugonga akagonga kwanza ile nani melody hiyo, akapiga gitaa pale ikarekodiwa, tukapata gitaa ambayo la live. Ile gitaa limepigwa live, si ndio Yasiri?
Nimelisikia.
Yeah, ilipigwa live tukarekodi. Alafu sasa na mimi ndo nikaanza wakati na tunaendelea kutengeneza, yeye anaimba na mimi naendelea sasa kuchora zile verse, tukamaliza zile verse, tukarekodi. Yani kila mtu tu aliipenda ile nyimbo automatic. Ina hisia, yani kila mtu ameplay role yake. Nimependa pia, yani mimi binafsi nimemshirikisha Yasiri kwa sababu ni mkali, lakini sikujua kweli kama ataua kwenye kiasi hicho.
Tupo kwenye mwezi wa mapendo, mwezi Februari, waga ni mwezi ambao kuna maadhimisho ya Valentine Day.
Yes. Yes.
Huu wimbo umeudedicate, ni dedication kwa nani au watu gani?
Kwanza tu nikuambie, huu wimbo sio wa Valentine. Huu ni Twin Flame, ni wimbo wa mapenzi wa muda wote. Ndio maana hata ku release video nilitaka ku release ile tarehe 14, lakini nikaona italeta hiyo hali ya kwamba ni wimbo umetoka kwa ajili ya Valentine Day. Lakini wimbo ukiusikiliza ni classic. So wimbo wa kusema utausikiliza mara moja eti siku ya Valentine tu, hapana. Kwa hiyo ili uishi, ndio maana nikaivusha hiyo siku kwamba kuepuka hiyo dhana kwamba imetolewa ni ya Valentine, nikaitoa tarehe 15 video, ingawa hiyo nyimbo audio imetoka tarehe 28 mwezi wa kwanza. Ambao kuna lyrics video ziko kwenye YouTube, ukiandika Panthera_TZ unapatana nazo kila kitu. Yes bro.
Yasir Mo, machali wengi wa Arusha utakuta wanaimba, lakini unakuta walianziaga harakati zao kwenye kuchana.
Yes brother. Ndio.
Vipi kwa upande wako, unaimba peke yake au pia una kipaji cha kuchana mistari?
Huwa mimi naimba pia, lakini kuna baadhi ya nyimbo nimeandika nimechana pia huko ndani yake. Yes, ni kali na flows kali, ila very soon nitaziachia maana bado hazijaachiwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naamini watu wataisikia na wataipokea vizuri. Yes.
Ni mara chache sana kukuta msanii wa kuimba anakubalika na wasanii wa hip hop. Mara nyingi utasikia bana pua na vitu kama hivyo. Kwa upande wako nimeona chemistry na wana iko vizuri.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini labda wana mpaka unakuta Panthera na kuchukua unampigia chorus kali, na we ni msanii wa kuimba, na kama tunavyojua kidogo wana hip hop huwaga wanajitenga fulani hivi.
Kweli. Naweza nikasema kwenye music kuna lazima mchanganye vitu tofauti ili mtengeneze kitu kikubwa. Yaani lazima ladha ziwe tofauti kwenye music. Kwa sababu music ikiwa na vitu tofauti viwili inaupa mtu sikio ya kuzidi kusikia mara mbili akajipa jibu. Sidhani kama, sijui kama umenielewa. Yeah, kwa hiyo mimi nikiimba mwenzangu labda akachana hapa tukashare kitu. Kwa hiyo mtu anasema ah, wow, pale kuna kitu fulani imeimbwa afu kuna kitu fulani imechana. Kwa hiyo ni combination moja kubwa sana, heavy vibration inakuwa ndani yake. Yeah. Yes brother.
Hapo hivi naweza nikamkazia pia huyu Yasiri. Yaani Yasiri pia mimi nimefanya naye ngoma, sio mbana pua. Yaani Yasiri anapiga pure R&B kama unamsikia, yani Yasiri anaua bila hata auto tune. Bila auto tune, bila sijui mbwembwe mbwembwe, bila sijui nini, Yasiri anaua. Kwa hiyo hapo tuko kwenye hiyo kusema ni mbana pua, huyo ni pure R&B Yasir Mo wa rap. Kwanza yani ngoma iko kwenye kila digital platform. Sijui ni Boomplay, sijui Audiomack, nini, yani everywhere, iko everywhere ukitaka audio, na pia iko YouTube. Kwa rahisi tu unaipata, andika Panthera_TZ. Panthera ni P A N H T R, no, sorry, P A N T H E R underscore T Z, P A N T H E R A underscore T Z, Panthera_TZ. Jina la wimbo ni Twin Flame, twin ile ya pacha, flame kama ile ya miale. Kwa hiyo ukiandika tu Twin Flame Panthera, Panthera_TZ featuring Yasiri, mzigo huu hapo mahali kokote, hata kule kwenye kutumia sijui ni WhatsApp kama unataka kutumia kama status, ukitaka kutumia sijui FB kule, wewe andika tu Panthera featuring Yasiri Twin Flame, unaitumia Ngoma. Kwa hiyo ngoma iko kila mahali, na ukitaka pia kunipata mi Instagram yangu ni PantherLeo_TZ. Kwenye ile Panthera unaongeza Leo, Leo ya LEO, Panther Leo_TZ. Unanipata pale Instagram, unanipata Facebook hivyo. Alafu YouTube ndo unapata Panthera_TZ YouTube hiyo.
Okay, mwanangu, watu wanakupataje kwenye social platform?
Wananipata kwa jina la Yasir Mo, Yasir_MOE Mo. In Instagram, Facebook, ukinicheki pale utakuta akaunti yangu. So TikTok, yeah. Everywhere you go.
Washikaji wana vipaji sana, Panthera pamoja na Yasir Mo kama walivyoelekeza. Pia hakikisha una check kwenye platform zao ili uendelee kula mziki mzuri na kuwasapoti wanetu ili tuendelee kusongesha game letu, au vipi? Sasa mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Nikupe time kidogo watupigie freestyle ya wimbo wao mpya, lakini hapo kwenye uwanja wa comment usiache kutuambia pia unaongeleaje uwezo wao, una lipi la kuwashauri kwenye mziki wao. Hakikisha unaenda kucheki ngoma afu unarudi kuja kutuambia. Wazee, ninawakabidhi mic mpige freestyle hapa tumalize mchezo.
Yes.
Yeah. Twin Flame.
Tena ndo utushikie. Sio kwamba ungekaa utushikie ile.
Nikae niwashikie basi, tusogee karibu.
Ona napona, the kind of love tonifikisha kila kona. Tears on my face, I want your face close. Navuta subira kwa maisha nitakuona. And I've been walking around this town like a clown, nikisubiri jua itue. Thamani ya upendo wako naijua. Oh my love, mimi ni wako utambue.
Kwenye moyo wangu kuna mishipa mitano, kila mshipa umebeba herufi ya jina lako. Sauti naisikia ni ya kwako, moyo unasita, naogopa kuitika na airisha. Asembona kama noma hii ni love au ni sorcery? Tangu nkujua ijawa normally, my heart is done is over. Kweli mapenzi ni upofu IC, homa ya mapenzi imenipanda niwashie AC, bado majalala sina p, uzuri ananipaga kwa upendo silipi, tunda la peponi tamka mtini, siwezi kuingia mitini, over 18 bichi imejaa vibikini, lakini wote na wapiga chini.
Ona napona, the kind of love tonifikisha kila kona. Tears on my face, I want your face close. Navuta subira kwa maisha kona. And I've been walking round this town like a clown, nikisubiri jua itue. Thamani ya upendo wako naijua. Oh my love, mimi ni wako utambue.
Ha, ja. Yuwapi nahodha, yuwapi nahodha, chombo cha kwenda mrama. Moyo ungekuwa karatasi, kwa jinsi nilivyochoka ningeuchana, au ungekuwa mpira ningeupiga danadana. Tatizo hii love unconditional, Victoria na Abdul, Ali K na Hyro ni zaidi ya soulmate and twin flame.
Twin flame, twin flame.
Twin flame. Nikilala naota, naota kama unanita, zembea zembea sikutankuta mirembe, au naofia nkiwa star ntaota mapembe, au nadhani nitajaridhikaga uende no way wa Muhammad moto chini sina wenge, love ni mtu mbili mtu tatu ni ukuda, Mungu atujalie watoto magari na nyumba, merabu merabu mera mahabuba.
Nikisubiri jua itue. Oh my love, ona napona, the kind of love tonifikisha kila kona. Tears on my face, I want your face close. Navuta subira kwa maisha nitakona. And I've been walking round this town, oh, nikisubiri jua itue. Thamani ya upendo wako naijua. Oh my love, mimi ni wako utambue. Yeah.
Nikilala naota, naota kama unanita,
Nita ila nafsi na sita mpenzi, iko siku taitika. Yeah. Naota naota kama
unanita,
ila nafsi na sita mpenzi, iko siku taitika.
Oya, watu wanajua kuimba huku, kama hujui kuimba ni wewe. Mimi na sepa zangu ase.